Naam, habari za wakati huu na karibu sana katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, lakini nikwambie tu unaweza kukipata kipindi hiki cha MSHIKEMSHIKE Viwanjani na vipindi vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kutupata vilivyo. Lakini pia tufuatilie kwenye kurasa zetu rasmi za Azam TV TZ kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kupata taarifa zaidi. Tuangazie sasa yale ambayo tuko nayo katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani usiku huu, na nikufahamishe kwamba msimu wa tatu wa Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON kwa soka la ufukweni umezinduliwa leo Sharm El Sheikh huko Misri, ikishuhudiwa Tanzania ikianza vibaya kwa kipigo cha magoli 5-2 kutoka kwa Libya. Tanzania ambayo imefuzu kwa mara ya kwanza fainali hizo ilikuwa na nafasi nzuri ya kuambulia angalau basi alama moja baada ya robo tatu ya pili kumalizika kwa magoli 3-2, lakini makosa madogo ya wenyewe katika ungo ya mwisho yamewafanya waruhusu magoli mengine mawili, matokeo ambayo sasa yamewapa alama tatu Libya na sasa wanaongoza kundi B wakifuatiwa na Senegali wenye alama moja. Senegali ambao pia ni mabingwa watetezi na ni mabingwa mara nyingi zaidi wa AFCON ya soka la ufukweni wameambulia alama hiyo moja baada tu ya kushinda kwa penati mechi yao ya mapema hii leo dhidi ya Nigeria. Hawa ni mabingwa mara mbili. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini wameshinda na wakapata alama moja. Nikufahamishe kwamba kwa mujibu wa kanuni za mashindano ya AFCON kwenye soka la ufukweni, timu ambayo inashinda ndio inapata alama tatu, lakini matokeo ama ushindi uliopatikana katika ule muda uliopangwa kwa mujibu wa kanuni. Lakini timu ikipata matokeo ya ushindi kwenye muda wa ziada, basi inakuwa inavuna alama mbili. Tuna ushindi kwa njia ya penati unaashiria alama moja kama ilivyo kwa Senegali hii leo. Tanzania kesho itatupa karata yake ya pili dhidi ya mabingwa watetezi Senegal. Tukirejea hapa katika ligi kuu soka ya Tanzania bara TPL inaendelea kesho kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga wakiwaalika Biashara United ya Mara, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 jioni. Masudi Lihenye na taarifa zaidi.
Kikosi cha Yanga kinaingia kwenye mchezo wa kesho baada ya kushinda mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kwa mabao 3-1 kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Mwinyi Zahera ni kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Hapa anabainisha kurejea kwa wachezaji Kelvin Yondan, Papi Kabamba Shishimbi na Gadiel Michael Mbaga, huku akiwakosa wachezaji Ibrahim Ajibu mwenye kadi tatu za njano na Mrisho Khalfan Ngasa anayetumikia adhabu ya kadi nyekundu aliyoipata kwenye mchezo dhidi ya Prisons.
Wachezaji watatu wanarudi, nani Kevin anarudi wakati tulisafiri Mbeya alipata program ya mazoezi yeye, Papi na Gadiel walikuwa wanafanya mazoezi pamoja kila siku. Tuliwaachia kazi ya kufanya, wale watatu wanarudi. Mechi hii naliwaambia wachezaji wangu, mechi yote tunacheza na matimu yenye iko chini sana ku classement, wale ya chini wale ni ndio mechi ya kuogopa. Nikamwambia kama nadhani kama nime mechi yenyewe nikasirisha kasirika na kasirika sana ili match kama tunacheza na matimu kidogo, niko na wachezaji wangu kisirani sana sana kufuatana na problem ya concentration ile ilitupatia problem match ya Ndanda.
Kwa upande wa meneja wa Biashara United Amani Josia amesema mchezo wa kesho ni muhimu kwao ukizingatia na nafasi waliopo kwenye msimamo wa ligi kuu.
Kila mmoja ambaye yuko kwenye mpira hususan kwenye klabu anatamani kuwa sehemu ya mechi kama hizi za Simba na Yanga, kama history kwa kila mtu. Lakini tunapenda zaidi iwe history nzuri kwetu sisi kuweka kumbukumbu, sio history ya matokeo mabaya. So hiyo inatumotivate kuanzia sisi benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe. Kila mchezaji anahitaji kuinvolve. Na kama unavyojua soka letu, wakati mwingine unahitaji kumwambia mchezaji mambo mengi, tunamkumbusha tu Salamba alitoka Lipuli kwa sababu ya kufanya vizuri dhidi ya Simba, kawafuata Simba. So ni chance hii ya kila mmoja kuonekana ni jinsi gani ambavyo anaweza kaonekana.
Yanga ni timu ya kawaida, sio kwamba labda timu kama Manchester. Ninapozungumzia Manchester ni timu ambayo labda imejitosheleza kwa kila kitu, tofauti labda na Yanga. Umeona? Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na tuna hali mzuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Yanga wanaingia kwenye mchezo wa kesho wakiwa na alama 38 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakishika nafasi ya pili, huku Biashara wao wakiwa kwenye nafasi ya 18 na alama 11. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Lakini kama kawaida, raundi ya 16 ya TPL imeendelea tena leo kwa michezo miwili kupigwa. Kwenye uwanja wa Mwadui Complex Shinyanga, wenyeji Mwadui FC wamepata ushindi mnono wa mabao 4-0 dhidi ya Alliance, matokeo ambayo ni nafuu kwa Mwadui. Taratibu wenyewe wanasogea kwenye msimamo wa TPL, lakini kwa Alliance mambo bado ni magumu kwao. Lakini katika mchezo huu uliochezwa kwenye uwanja wa Mwadui Complex, ni kufahamishe kwamba mabao ya Mwadui yenyewe yamefungwa na Otu Joseph aliyefunga magoli mawili, Jean Marie yeye na Ibrahim Irakoze wamefunga bao 1-1. Nako huko Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, mzimu wa sare waendelea kuitesa timu ya Ndanda baada ya leo tena kulazimishwa sare ya bila kufungana na Tanzania Prisons. Lakini kocha wa Ndanda Khalid Adam yeye ameelekeza malalamiko yake kwa wachezaji akisema kukosekana kwao ndiyo chanzo cha matokeo hayo. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Kocha mkuu huyo anasema tatizo la uhaba wa wachezaji inasababisha timu yake kufanya vibaya kutokana na sehemu kubwa ya wachezaji hao kutokuwepo kambini, hali inayopelekea timu yake kuishia kupata matokeo ya suluhu kwa michezo miwili mfululizo.
Mpaka sasa hivi toka nimefika wachezaji hawajaripoti na upungufu wa wachezaji, na nacheza mechi na majeruhi. Kama umeona ni mchezaji wangu kaingia ana majeruhi, lakini mechi ikamshinda akatoka. Lakini nawashukuru vijana wangu kwa uchache waliokuwa nao na wamepambania timu, tumeweza kupata pointi moja.
Ismail Ado ni kocha msaidizi wa Najelajela, anaeleza kufurahishwa na matokeo hayo ya sare, ambapo anasema imewasaidia kusogea katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Wamecheza vizuri, lakini ndo inaonekana kuna uchovu fulani kwa mbali, hali ya hewa ya jua na tukosti kiasi fulani.
Baadhi ya wapenzi wa timu ya Ndanda Wanakuchere akionyesha kutokata tamaa kwa mapitio ambayo timu yake inapitia kwa sasa, huku akiamini ipo siku mambo yatakaa vizuri.
Mechi iliyopita niliwahi kuja kwenye mechi na nikaongea hapo kwa masikitiko makubwa, kulikuwa hakuna kabisa watu uwanjani. Pamoja napata matokeo ambayo si mazuri sana, lakini inatia moyo kwamba kiasi cha watu wanaendelea kuongezeka. Tunaamini kabisa kama timu ikitakuwa inashinda watu watakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo kubwa ni hilo, nadhani kuendelea kutia msisitizo katika mkakati wa kukusanya hela. Soka la modern football inataka hela.
Matokeo hayo ya Wanakuchere kwa sasa yanawafanya kusogea hatua nyingine, ambapo kwa michezo miwili mfululizo ikipambana kutoa suluhu bila kufungana. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Wakati huo kocha wa Yanga Mwinyi Zahera yeye ameiomba bodi ya ligi Tanzania bara na shirikisho la kandanda TFF kwa makini katika uendeshaji wa ligi husika, kwa maana ligi kuu, hususan swala zima la upangaji wa ratiba, lakini pia akashindilia msumari kwenye uamuzi wa kurejesha ratiba ya mechi za usiku akisema ndio wakati mwafaka kabisa wa mashabiki wengi kuingia uwanjani.
TFF hawana sponsor. Mwe hamna sponsor. Problem ya kusema kuingiza pesa inatoka wapi? Washabiki wakuwe wengi. Washabiki wakuwa wengi, eh? Na mwe mnapata pourcentage. Mnapata pourcentage yenu. Mais sasa mwe mnatoa match inacheza Jumanne. Jumanne au Jumatatu watu wanaenda kazini. Watu wanaenda kazini. Sababu gani mtie match saa 10, alors mkatia saa 12 watu wanatoka kazi, inaongezea pesa mingi na TFF mnapata pesa. Sababu hamuna sponsor. Sasa mwe mnatoa mechi ya saa 12, saa watu mnatia mechi saa 10, saa watu yuko naenda kazi. Kesho kutwa, kesho. Kesho sio wanapumzika Sunday, hakuna kazi. Ukatia match saa 4, saa 10, watu watakuwa wengi sana. Ukatia match saa 10, saa 1, kutakuwa watu wengine anaweza kutoka Morogoro, anaweza kutoka huku wapi, aseme match itamalizika saa 3 ya usiku, ni juma, ni nyuma sana. Kweli? Siwezi enda.
Huyo ndiye Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga. Lakini kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka Tanzania imetangaza matokeo ya usahili kwa wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa klabu ya Yanga kuelekea uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi zilizo wazi utakaofanyika Januari 13 mwakani. Akitangaza majina hayo, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya TFF Malangwe Mchungahela amesema wamefuata taratibu zote wakati wa kufanya zoezi hili la usahili ambao lilikuwa likiendelea.
Nafasi ya mwenyekiti tulisaili watu watatu: Dr. Jonas Tiboroha, Bwana Mbaraka Igangula na Bwana Eric Minga. Waliopita. Kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti amepita Bwana Jonas Tiboroha na Bwana Baraka Igangula. Eric Minga ameenguliwa kwa sababu taarifa zake alizojaza kwenye fomu Ya kugombea ile na dokumenti zake zinatofautiana. Nafasi ya makamu mwenyekiti wamepita watu watatu, walikuwa wanne. Tumewafanyia interview Bwana Pindu Luoyo, Salum Magege Chota, Yono Kevela na Titus Osoro. Waliopitishwa Pindu Luoyo, Salum Magege Chota na Titus Osoro. Yono Kevela ameanguliwa. Wajumbe waliopitishwa: Atanas Peter Kazige amepitishwa, Ramadhani Saidi amepitishwa, Salim Seif Rupia amepitishwa, Dominic Francis amepitishwa, Shafi Amri amepitishwa, Benjamin Mwakasonda amepitishwa, Christopher Kashiririka amepitishwa, Ali Omari Msigo amepitishwa, Sylvester Aula amepitishwa, Arafat Alhaji amepitishwa, Frank Kalokola amepitishwa na Saidi Kambi amepitishwa.
Hayo ni ya uchaguzi wa Yanga. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2010, fainali za Kombe la Mapinduzi zitafanyika katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba, wakati Azam, Simba na Yanga zinatajwa kuwa ndio timu pekee kutoka Tanzania bara zitakazoshiriki msimu wa 13 wa michuano hiyo visiwani Zanzibar. Miamba hiyo ya kandanda kutoka Ligi Kuu Soka ya Tanzania bara ni miongoni mwa timu 10 zitakazoshiriki msimu mpya wa michuano hiyo ambayo itachezwa Pemba na Unguja kuanzia Jumapili ya Disemba 30 mwaka huu hadi Januari 13 mwakani, ikiwa ni siku moja tu baada ya sherehe za maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mchana wa leo katibu mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, yeye ndiye amesema kwamba ni rasmi sasa timu hizo kutoka Tanzania bara, lakini pia na zingine 10 akizitaja hapa Zanzibar pamoja na nje ya Tanzania.
Tutakuwa tuna timu 6 kwa Zanzibar, ambapo Unguja kutoka kuna timu 4 na Pemba kutoka kuna timu 2. Tutakuwa tuna timu 3 kutoka Tanzania bara, na pia tulialika timu 2, moja ya Uganda na moja tulialika ya Kenya, ambapo mpaka sasa hivi kwa upande wa wenzetu wa Kenya wametueleza kwamba wao wana ligi ambayo inaendelea, kwa hivyo hawatoweza kushiriki kwenye mashindano haya, na tunasubiri jibu kutoka kwa chama cha mpira cha Uganda, ambapo wametuahidi kwamba watatupatia jawabu hilo pengine ndani ya siku 2-3 zijazo. Kwa Unguja tutakuwa tuna timu ya Malindi Sports Club, tutakuwa na timu ya Mlandege, tutakuwa na timu ya KMKM, tutakuwa na timu ya KVZ. Hizi ni timu 4 kwa upande wa kisiwa cha Unguja, na kwa upande wa kisiwa cha Pemba tutakuwa tuna timu ya Jamhuri tutazialika pamoja na timu ya Chipukizi. Na kawaida mara nyingi kama tunavyofahamu timu ya URA mara nyingi ndio inashiriki kutoka Uganda. Kwa hivyo kwa msingi huo kwamba timu hizi 10 ndio timu ambazo zitashiriki katika mashindano ya mwaka huu au ndio zimealikwa kushiriki katika mashindano ya Mapinduzi Cup.
Wizara hiyo pia imemthibitisha kamishna wa michezo visiwani Zanzibar Sharifa Khamis maarufu kama Bisheri kwamba ataendelea kuiongoza kamati ya Kombe la Mapinduzi akisaidiana na Hamisi Ali Mzee. Kamati hiyo pia inaundwa na wajumbe wengine 11 akiwemo Abubakar Baharesa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nitarejea muda mfupi ujao. Naam, tumerejea katika Mshike Mshike Viwanjani. Rais wa Kamati ya Olympic Tanzania TOC Gulam Rashid amesema kukosekana kwa mahusiano mazuri kati ya viongozi wa vyama vya Olympic vya Zanzibar na Tanzania bara kuna kwamisha zoezi la kuandaa wachezaji ambao watawakilisha nchi katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Gulam amesema hayo mjini Dodoma katika mkutano wa mwaka wa Kamati ya Olympic Tanzania.
Hakuna uhusiano mzuri kati ya viongozi wa vyama vya Zanzibar na bara ili kuandaa wachezaji kutuwakilisha katika michezo mikubwa, iwe ya vijana iwe ya wakubwa, lakini hakuna mpango halisi, inakuwa mawasiliano machache sana yanafanyika. Pili, Hizo taarifa kwa wachezaji ambao wa kamisheni ya uchezaji kwamba hawapei taarifa mapema kuhusu kikao chao cha mwanzo ambapo kinafanywa mwanzo kabla ya mkutano huu. Kwa hivyo hayo ni maombi maalum kutoka kwa kamisheni ya wachezaji. Najua kuna mambo mengi. Tatu, hao washiriki wa kamisheni ya wachezaji inaonekana wengine wanateuliwa na viongozi wenyewe wa vyama, hawajachaguliwa na kamisheni za wachezaji katika vyama. Kwa hivyo inaonekana kuna upendeleo fulani kati ya viongozi na wachezaji. Pengine kiongozi wa chama analeta jina au majina ya wachezaji ambao hawakuchaguliwa au hawakuwakilisha kamisheni za wachezaji. Kwa hivyo ni changamoto, ikiwa ni kweli basi ni changamoto kubwa, inabidi tuzishughulikie ili tuone tunakwenda mbele katika shughuli zetu hizi.
Ndugu Rais na wajumbe wa mkutano mkuu, ushirika wa wanamichezo wetu umepungua sana kutokana na aidha vyama na mashirikisho kutokuwa na wanamichezo wenye viwango. Hiyo tunakiri na nafikiri na nyewe wenyewe mtaniunga mkono pamoja na kuwa husika ni sisi wenyewe. Ndugu Rais, wewe ni shahidi, viwango vya michezo vimepanda duniani. Nchi nyingi duniani kwa sasa vyama na mashirikisho yao ya michezo vimewekeza kwenye vijana wa umri wa chini ya miaka 12, miaka 15 na miaka 17. Lakini tukiulizana hapa tulipo sisi wenyewe, ni vyama vingapi ambavyo vina mipango hiyo? Sidhani kama tutapata jibu itakayofanana na swali.
Timu ya mpira wa kikapu ya Stone Town imechukua ubingwa wa mashindano ya Karume Cup baada ya kuifunga Polisi kwa pointi 55 kwa 52. Mchezo huo ambao umechezwa majira ya saa 10 jioni ulikuwa ni wavuta ni kuvute katika viwanja vya Gymkhana, na hatimaye basi timu ya Polisi ikauchukua ubingwa kwa timu ya Stone Town. Lakini ama nikwambie imewachia ubingwa kwa timu hiyo ya Stone Town. Undani wa taarifa hiyo naye Naima Haji.
Na tano ya mashindano ya Karume Cup ambapo leo hii ndani ya kiwanja cha Gymkhana kumechezwa fainali kwa kuzikutanisha timu ya Polisi na timu ya Stone Town.
Kwa nini tusikubali? Ndo mchezo. Katika mambo ya michezo, mambo ya kufungwa na kushinda ni kawaida. Tatizo hamna kitu chochote isipokuwa mazoezi. Wenzetu walijua kutumia ule muda, jinsi ya kupoteza muda, lakini wao wenyewe wameona jinsi tulivyocheza ile basket.
Kila mechi timu moja anaongoza, timu nyingine anaongoza, inategemea muda gani unaweza kucheza vizuri. So dakika chache tulicheza vibaya, lakini baada ya kutia moyo kidogo.
Matokeo haya ya kupata vikapu 52 kwa 55, timu ya Polisi imeshindwa kutetea ubingwa wake wa mashindano haya ya Karume Cup. Kutoka uwanja wa Gymkhana, Naima Haji, Azam Sports.
Mashindano ya wazi ya kwanza ya mchezo wa taekwondo Dar es Salaam yameanza hii leo kwa kushirikisha klabu 7 kutoka Kenya, Jamhuri ya Korea na wenyeji Tanzania. Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na viongozi wa chama cha mchezo huo mkoa wa Dar es Salaam.
Leo tuko katika mashindano haya, ni mashindano ambayo yanaenda kuleta ushindani mkubwa, na kama unavyoona kwamba kuna bendera za nchi kadhaa ambazo zimekuja hapa zimeomba kushiriki. Ilikuwa mashindano tunafanya kirafiki, lakini yakaonyesha mvuto mkubwa, tukaona kwamba ni vyema tuweze kukaribisha wenzetu ambao wamekuja kushiriki vile. Tuna wageni kama unaona Jamhuri ya watu wa Korea ambao wenyeji ambao wanaishi hapa, lakini vile pia tuna timu ambazo zimetoka Kenya ambazo zimekuja kuwakilisha kutoka Mombasa County ya nchini Kenya.
Katika mkoa wetu tuna vilabu zaidi ya 10, kwa maana ya kwamba kila wilaya kuna vilabu ambavyo vipo vinaendesha huo mchezo. Kwa sasa tuna wachezaji zaidi ya 150 ambao wapo katika level ya black belt, yani mkanda mweusi, na tunaendelea kusambaza mchezo.
Mchezo wa ngumi au vitasa kwa mkoa wa Morogoro umeonekana kupotea kwa muda sasa, ambapo klabu nyingi zimekuwa zikijifua bila ya kuwa na mapambano, hali inayosababisha mabondia chipukizi kuamua kukata tamaa. Kutokana na hali hiyo, sasa amejitokeza mdhamini mpya katika mchezo huo wa ngumi, ambapo ataandaa pambano la raundi 10 uzito wa kilo 69 kati ya bondia Seba Temba wa Morogoro na Abdul Kisenga kutokea Dar es Salaam. Robert Mayungu na undani wa taarifa.
Akizungumza na waandishi wa habari, mdhamini wa pambano hilo ameweka bayana kwa nini ameamua kudhamini mchezo huo wa ngumi, huku mratibu wa pambano hilo naye anabainisha namna wadau wa ngumi walivyokuwa na kiu na mchezo huo.
Mabondia wanafanya mazoezi, wanapigana huko kwenye camp zao, lakini hawatambuliki. Lakini kupitia mchezo huu tunataka tuwatangaze ili waweze kuwa wanafahamika kitaifa na kimataifa zaidi.
Mungu ametujalia tumepata high class, wamekubali kufanya mchezo huu wa ngumi, lakini tunashirikisha wilaya zote za Morogoro pamoja na jiji la Dar es Salaam.
Aidha, makamu wa rais wa PST naye anaweka bayana kuruhusiwa kwa pambano hilo la mkanda huo ambao kwa muda umekuwa hauna mbabe.
Uzito huu wa Super Water ni kilo 69 ulikuwa wazi. Kwa hiyo kama sisi PST tumekubali kuwapa hawa wagombee mapambano haya pamoja na PST kuruhusu mkanda wake kuchezewa, lakini pambano hili litasimamiwa na Kamishna ya Ngumi za Kulipwa Tanzania iliyotolewa na Waziri Mwakyembe. Kwa hiyo wajue kwamba sasa hivi ngumi za kulipwa kulikuwa na vyama vingi, lakini sasa hivi inasimamiwa na Kamishna ya Ngumi za Kulipwa. Kwa maana hiyo, pamoja na mkanda wa PST, lakini watakayesimamia pambano hili ni Kamishna ya Ngumi za Kulipwa Tanzania.
Pia makocha na mabondia nao wamezungumzia namna walivyojiandaa na pambano hilo.
Maandalizi yako vizuri kwa bondia Sebatemba na wengine wote wa Mandela.
Bondia yangu nimemwandaa vizuri na anaendelea kumwandaa mpaka siku ya pambano.
Nashukuru kwanza mkoa wa Morogoro kwa kunialika katika pambano hili. Cha pili, nimejiandaa kwa kutosha mazoezi na zaidi na zaidi.
Nashukuru Mungu kwa huyu high class kuandaa hili pambano, ni kitu ambacho nafurahia na napenda kuwaambia mashabiki wa ngumi Morogoro hususan na nchi nzima, kama wataweza kuwepo waje waone raha.
Pambano hilo la ubingwa la raundi 10 litatanguliwa na mapambano mengine 9 ya utangulizi kutoka kwa mabondia chipukizi kutoka mkoani Morogoro. Robert Mayungu, Azam Sports.
Na ndio tumehitimisha hivyo Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.